Karibuni tusome hadithi ya Toba ya Kalia, hadithi ya Douglas Ogutu. Jack alipokea simu ya Bwana Kalia. Alijua kuwa ujumbe ulihusu rafiki yake wa miaka mingi, Siri. Yeye na Jack ni marika waliokuwa katika kijiji cha Ngomongo. Walisoma shule moja ya msingi na vilevile sekondari. Urafiki wao ulifana kiasi cha wao kujulikana na wengi kama ndugu. Urefu wa kimo, rangi ya maji ya kunde na meno meupe mithili ya theluji ni baadhi ya sifa za Siri. Wawili hawa walifanana sio tu kimaumbile bali pia kimienendo. Hata hivyo, Jack huwa mpole katika mazungumzo. Kando na kulandana katika mambo mengi, wao waliiheshimu sana kauli ya udugu ni kufaana, sio kufanana. Wakishirikiana katika mambo mengi, si masomo, si michezo, si kifedha. Naambiwa kwamba Siri atakuwa hewani kwenye runinga ya Kikwetu katika muda wa saa 1 kuanzia sasa. Ametaka mimi, mamake na wewe tuwe kwenye kituo hicho. Hivyo, wanahabari wanatusubiri kule mjini. Haya, dakika 10 uwe hapa tuondoke, alisema Bwana Kalia kwa uchangamfu. Furaha iliyoje! Jack alikoga asubuhi ile ya saa 1:30. Akachukua shati la kipekee aliloweka chini ya mto wa kitanda chake cha kujitengenezea. Lilikuwa limetii amri ya kunyooka baada ya kulaliwa kwa takriban mwezi mzima kuisubiria safari kama hii. Suruali yake ya kaki ambayo aghlabu haihitaji pasi ilikuwa kwenye kamba. Alikuwa ameifua usiku wa kuamkia siku hii. Japo haikuwa imekauka vizuri, hali yake haingetambulika na yeyote. Aliivaa huku akijiambia kuwa ingekaukia njiani. Si kwamba Jack hana pesa, la hasha. Yeye anawekeza kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Naam, fursa aliyohiniwa kwanza na kifo cha Wavyele na pili Bwana Kalia mwenyewe. Safarini, Jack alikumbuka barua pepe aliyokuwa ametumiwa na Siri. Humo alidai alikuwa na ujumbe muhimu aliyotaka nchi nzima ifahamu. Alitazamia kutumia fursa aliyopewa na kituo cha Kikwetu kuwasilisha ujumbe huo. Hakutaka kuufafanua wala mtu mwingine ajue mpango huo. Alimuonya dhidi ya kumweleza babake. Kwa kawaida Siri huwasiliana na wazazi wake kwa njia ya Skype. Aklabu Jack ndiye huitwa nyumbani kwake Bwana Kalia kuunganisha mitambo na kuhakikisha kuwa wahojiwa wanaweza kuonana ipasavyo. Ujuzi huu kaupata Jack licha ya yeye kutofanikiwa kujiunga na chuo chochote kile tangu kuhitimu masomo ya shule ya upili. Leo hii ataingia mahali ambapo hatashughulika na lolote ila kuchangia katika mahojiano atakiwapo tu. Ukumbi wa mahojiano ulikuwa mtulivu na ulishamiri usafi asiyowahi kuona Jack. Makochi yenye rangi ya manjano yalipendeza mno kiasi cha kijana huyu kutoamini kwamba alifaa kuketi hapo. Bwana Kalia na mkewe Bi Mshewa waliketi kwenye kochi moja lililowasitiri vyema. Jack aliketi kwenye jingine karibu na alipokuwa mtangazaji. Mkabala na alipokuwa mtangazaji kulikuwa na kiwambo kikubwa kama ukuta. Jack alikisia kuwa hapo ndipo angemuona Siri wakati wa mazungumzo. Upande wa kushoto pembeni mwa kiwambo hicho kulikuwa na nembo ya Skype. Binti mtangazaji wa zamu siku hiyo alitabasamu na kuwakaribisha wageni kwa sharubati ya machungwa waliowekewa kwenye glasi mezani. Mwenyewe alikuwa mrembo kupindukia na mavazi yake yaliingiliana sawasawa na mada alizoshughulikia katika kipindi chake cha Nyumbani ni Nyumbani. Alizungumza Kiswahili kwa ufasaha uliomfurahisha Bi Mshewa ambaye anafundisha Kiswahili katika shule ya upili kule kule walikosoma Siri na Jack. Kila mara akitabasamu na kutingisha kichwa kama ishara ya kukubaliana na mtangazaji. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Jina langu ni Jane Gatoni. Haya ni makala ya Nyumbani ni Nyumbani kwenye runinga uipendayo ya Kikwetu. Leo nina furaha kuzungumza na kijana mmoja anayesoma kule Uchina.
Siri bin Kalia ni mwanao Bwana Nabii Kalia aliyeondoka humu nchini takriban miaka 6 iliyopita. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi kumpata, ila tunamshukuru Mola kwa fursa hii. Kwenye studio ninao wazazi wake na rafiki yake wa karibu kwa jina Jack Masumbuko. Watatu hao walipewa fursa ya kuwasabahi watazamaji. Punde picha ya Siri ilitokeza kwenye kiwambo kile. Alionekana mwenye furaha hasa alipomwona Jack kwenye ukumbi. Alipewa dakika 2 kujitambulisha, kisha Bigatoni akasema, asante sana kwa kitambulisho hicho. Natumai rafiki zako humu nchini wanafurahia popote walipo. Kwa niaba ya kituo hiki, ninatoa shukrani kwako kwa kuitikia mwito wa kuwa nasi leo. Vile vile tunakupongeza kwa kuwa shabiki wa dhati wa kipindi hiki. Ni kutokana na mchango wako kupitia Twitter na Facebook katika masuala mbalimbali ambapo iliamuliwa upewe fursa ya kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wetu. Naam, kimsingi wakati kama huu wananchi hupata kuwafahamu wenzao wanaosoma au kufanya kazi katika nchi za ughaibuni. Leo ni siku yako Siri bin Kalia. Lakini kabla ya kusikiliza historia ya ufanisi wako, nina swali moja kwako. Lipi hilo? Aliuliza Siri. Umekuwa Uchina kwa miaka zaidi ya 5, lakini ninapokusikiza au hata kusoma maoni yako, huwa naona ugwiji wako katika lugha ya Kiswahili. Isitoshe, tuna habari kwamba huko Uchina umewafundisha Wachina wengi lugha hiyo. Je, mbona kuishi huko hakuja kufanya kuisuta lugha yako? Aha, nashukuru kwa utambuzi huo. Nikiwa katika shule ya upili, niliwahi kusoma riwaya yake Zi Buhani iitwayo Mwisho wa Kosa. Nilimchukia mhusika Monica kwa jinsi alivyokengeushwa na maisha ya Ulaya alikoenda kusoma. Kurejea kwake nyumbani kulileta majonzi, majuto na masikitiko badala ya furaha na amani. Wale waliomuenzi wakati hana elimu hiyo na hata kumtunza, aliishia kuwaona kama hawana maana na akawa anawakebehi. Uamuzi wa kuiheshimu asili yangu uliibukia hapo. Nilikata kauli kwamba asilani sitakubali kubadilishwa na hali ya maisha ya mtu yeyote, hasa inayoweza kunifanya kutowapenda adinasi jinsi walivyo. Njia mwafaka ya kufanya hilo ni kuhakikisha kuwa nimeshikilia lugha yangu hata ingawa kuna imani potovu kwamba sisi wanasayansi mara nyingi hatujishughulishi na lugha kwa undani. Kila mwezi mimi husoma riwaya 2, tamthilia 2 na angalau diwani ya mashairi kila baada ya miezi 2. Hapa Uchina, lugha ya Kiswahili inapendwa mno. Ukweli ni kwamba kunao wenyeji wangu ambao wamejifunza lugha hii na huizungumza vyema kuliko watu wengi huko nyumbani. Hivyo, mimi hufanya juhudi kukutana na baadhi yao angalau siku moja kwa mwezi tukajadili mada mbalimbali. Angalau siku moja kwa mwezi tukajadili mada mbalimbali. Tukajadili mada mbalimbali. Safi kabisa. Safi kabisa. Maelezo mazuri na yenye mafunzo kemkem. Namuona Bi Mshewa alivyojawa na furaha kweli kweli. Bigatoni alisema huku akimwangalia mamake Siri. Ndo huo urithi niliokupa mwanangu, alitamka mamake Siri. Ukumbi ulirindima kwa kicheko kilichowaelekeza kwenye muda mfupi wa mapumziko. Wakati huo, watatu hao walipata muda wa kunywa kinywaji walichopewa huku mtangazaji akishughulika kujitayarisha kwa mada ya siku. Kwa kweli nyie Jack na Siri mmetoka mbali. Wakumbuka hilo shindano mkiwa katika kidato cha 4? Laiti wangalitoa nafasi kwa washindi wawili. Hata hivyo siku yako ipo. Hata hivyo siku yako ipo, Bi Mshewa alisema huku akipiga funda la sharubati. Jack alitabasamu kama kawaida yake, ila moyoni aliungulika kwa vile alivyopokonywa bahati yake. Baba mtu naye alitingisha kichwa kama ishara ya kukubaliana na kauli ya mkewe, ila alijitahidi kutomwangalia Jack. Naam, wakati umewadia sasa wa kupata historia ya mgeni wetu. Bwana Siri, naomba utueleze ilivyokuwa hadi ukajipata pale ulipo kwa sasa. Je, ni kutokana na bidii au ni bahati tu? Bigatoni aliuliza kwa ukakamavu. Huenda huu ndio wakati wa kupasua barika. Siri, usifanye hivyo mbele ya macho na masikio ya dunia nzima, aliwaza Jack. Wakati huo aliona jinsi Bwana Kalia alivyojikaza asionekane alivyotekenywa. Bwana Kalia alihisi kuwa siku hiyo pangetokea jambo moja kuu, ama kuumbua yote yaliyojenga au kuendeleza ujenzi huo. Aliomba ruhusa ya kwenda msalani.
Akiwa nje, alijaribu kumpigia Siri simu ila hakumpata hewani. Alitaka kumkumbusha kuwa kuna sehemu katika historia ya ufanisi wake isiyotakikana kuelezewa mtu yeyote seuze ulimwengu. Aliingia msalani na kukawia kwa dakika kadhaa kabla ya kurudi studioni. Siri alikwishaanza kusimulia safari ya maisha yake. Kulikuwa na mashindano ya somo la sayansi miongoni mwa shule za upili katika kaunti yetu. Wapenzi wa somo hilo kama mimi na mwenzangu Jack tulijitahidi kuandaa miradi kwa ajili ya mawasilisho. Tuzo ya mshindi ingekuwa kupata ufadhili katika masomo kuanzia shahada ya kwanza hadi shahada ya uzamifu katika chuo kikuu cha uhandisi. Wadhamini wa tuzo hiyo walikuwa wataalamu wa uhandisi kutoka Uchina. Walipewa fursa ya kujenga maabara ya kisasa katika shule teule nchini. Katika kuimarisha uhusiano zaidi kati ya nchi yetu na Uchina, Haklabu walitoa tuzo kila mwaka kwa shule za maeneo mbalimbali. Shule yetu iliwasilisha miradi bora zaidi. Kati ya wawasilishaji 20 bora, nafasi za kwanza 5 isipokuwa ya pili zilitwaliwa na shule ya upili ya Kayole nilikosomea. Wanafunzi watatu bora walikuwa Jack Masumbuko, Jane Kembo na mimi Siri bin Kalia. Kwa kweli kila nikumbukapo haya huwa sina amani. Huhisi nimemhini rafiki yangu miaka 7 ya ufanisi. Ila hutumai siku moja nitakuja kukufaa Jack. Mtangazaji alimkazia macho Siri. Ukumbi ukawa umetulia. Machozi yalimlengalenga Siri. Bimshewa alimtazama mwanawe tu. Kijasho kilimtoka Bwana Kalia wakati huo. Akataka kutoka nje. Ingewezekana angekatiza mahojiano hayo. Hata hivyo alijikaza na kuamua liwalo na liwe. Nimekuja kuungama kwamba kazi ya Jack ilikuwa ya kupigiwa mfano. Si ajabu kwamba mawazo na fomula alizoibua wakati ule zimetiwa vitabuni. Kinachonihukumu ni kuwa mambo hayo yameandikwa kwa jina langu. Ni kweli kwamba kazi yangu ilikuwa nzuri pia, ila katika shindano hilo si mimi niliyeshinda. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Shirika lililofadhili tuzo lilitoa tangazo la hafla ya kumtambua mshindi. Viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri na wataalamu wa sayansi walihudhuria. Takriban wanafunzi 300 kutoka shule 50 walihudhuria pia. Ilikuwa hafla ya kutamanika. Kabla ya watu kutulia kwenye jumba la sherehe, sisi watatu tuliitwa kwenye afisi ya mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Hapo tulionyeshwa majina yetu na jinsi tulivyofuatana kwa alama. Jack aliongoza kwa 98%. Alifuatwa kwa karibu na Jane Kembo kwa 97%. Mimi nilikuwa watatu nikiwa na 90%. Baada ya kupewa kongole, tulirejea ukumbini ambamo mmoja wa waandalizi wa shindano alikuwa akitoa hotuba. Sote watatu tulikwisha jua mshindi. Kabla sijatulia, nilitazama nje kupitia kwenye dirisha upande wa ofisi ya yule mkurugenzi. Nilimwona babangu akiingia mle. Wakati huo sikukisia ila yoyote ile. Isitoshe, yeye alikuwa mmoja wa wanakamati katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Kwa wiki nzima alikuwa akishughulika na mipango ya kufanikisha hafla hiyo. Punde, mratibu wa shughuli alichukua usukani baada ya hotuba ya kiongozi. Wakati huu, kazi yake ilikuwa kutangaza washindi. Tulishangaa mabadiliko yaliyotokea. Hata hivyo, hatukuwa na muda wa kulalamika ila kutoa himizo kwa wanafunzi wenzetu kutia bidii. Nilitangazwa mshindi kando na kutajiwa mradi nisiyokuwa nimeshughulikia. Kulingana na mratibu huyo, nilifuatwa na binti Kembo kisha Jack akawa watatu. Tangazo hilo lilikuwa kilele cha sherehe ambapo baadaye watu walianza kufumukana. Sisi tulipelekwa hotelini ambapo tulishiriki chamcha uweponi wa Bwana Chan ambaye ndiye aliyekuwa mwenyeji wetu. Wengineo walikuwa mawaziri wa wizara mbalimbali nchini, walimu wakuu wa shule zetu na wazazi wetu. Hawakuisha kutupongeza kwa juhudi tulizofanya. Jack na Kembo walikabidhiwa hundi za shilingi 10,000 kila mmoja. Binti Kembo aliwapa wazazi wake hundi yake. Jack alimwendea mamangu Bimshewa na kumkabidhi zawadi yake amhifadhie. Urafiki wetu haukuzimwa na tukio la hiyo siku. Tulizidi kufanya kazi kwa pamoja na kupendana kama ndugu watoka nitoke. Siku zilisonga na tukafanya mtihani wa kidato cha 4. Tulipita kwa alama za juu. Ikumbukwe kwamba hata wakati huu Jack alinipiku kwa pointi 5. Balaa ikawa hakuwa na wazazi. Hela alizoshinda wakati ule zilihifadhiwa na mamangu na ndizo alizoanzishia biashara ya kuuza viatu punde niliposafiri kuja huku Uchina.
Ni muhimu kutaja kwamba wazazi wangu walikuwa na uwezo wa kunipeleka chuo kikuu bila ya ufadhili wowote. Matarajio yangu yalikuwa kwamba wangetimiza ahadi waliotoa kwa wazazi wake Jack siku walipofariki katika ajali ya barabarani, kwamba wangemtunza hadi afikie kilele cha masomo yake. Maskini Jack alibaki kuuza viatu na kulipa nusu ya faida yake kwa wazazi wangu. Wakaiita shukrani ya malezi. Mwenzangu hana kinyongo, wala sijawahi kumsikia akilalama. Hata hivyo, kimya chake hunihukumu mno. Huenda ndiyo maana Mungu akamkirimu ufanisi na upanuzi wa biashara yenyewe. Nani hapo nchini asiyetambua Masu Footwear? Siri alitua kidogo. Kimya kilishamiri. Hakuna aliyedhubutu kumwangalia mwenzake. Kisha akaendelea. Na kuheshimu sana Jack. Nashukuru Mungu kwa fursa hii. Nilitaka nikuombe msamaha mbele ya ulimwengu mzima. Tumekutenda, ila usitie shaka. Nimekwisha pata kazi, nayo ina ujira mzuri. Nimetoa mshahara wangu wa mwaka huu kufadhili masomo yako ya chuo kikuu. Wewe kwangu ni ndugu, na kusihi wasamehe wazazi wangu. Kila mzazi humtakia mwanawe mema, ila wakati mwingine hutumia mbinu mbovu. Nanyi wazazi wangu, napenda mfahamu kwamba nisingeishi kwa furaha mlivyotazamia kama nisingefanya jambo hili. Najua ni fedheha kwenu, ila natumai watazamaji wa kipindi hiki watahimizika kutowadhulumu mayatima na maskini. Mtangazaji alikuwa na kibarua kigumu. Angesema nini? Hata hivyo, lisilobudi hubidi. Maji yalikwisha yavulia nguo, sharti ayaoge. Alijikohoza, kisha akawauliza Bwana Kalia na mkewe kujibu madai ya mwanao. Bi Mshewa ndiye aliyetangulia kusema. Kwa kweli, nimeungulika sana miaka yote hii kwa unyama tuliomtendea Jack. Ni vigumu kwa binadamu kuungama jambo kama hili, ila kwa sasa naona ndio njia ya pekee ya kuinusuru nafsi yangu. Nilijaribu kumwanzishia biashara hiyo ili niepuke kichomi moyoni, lakini nilipoona anaanza kuimarika, tamaa ilinivaa. Nikamtaka awe akitulipa nusu ya faida yake ya kila mwezi. Muhimu ni kukuomba msamaha mwanangu Jack. Sitaki laana kwa wanangu. Baada ya Bi Mshewa kuongea, Kalia alipewa fursa. Yeye alimsifia mwanawe kwa ujasiri wake. Alimuomba Jack msamaha pia. Aidha, alimtaka Siri kutojitaabisha na masomo ya Jack. Yeye mwenyewe angeshughulikia hilo. Una yepi ya kusema Jack? Asante. Muhimu kwangu sasa ni kwamba nyota yangu ya elimu itaanza kung'aa tena. Nakushukuru Siri kwa kufanikisha hili. Nilifahamu kuwa wewe mwenyewe hukuwa na uwezo wa kubadili lolote. Ila kwa kukumbuka usuhuba wetu na heshima, nang'amua kwamba hatukuwa tu marafiki. Sisi ni ndugu. Sina ngoa nanyi wazee wangu. Hata ingawa mlinipoka nafasi hiyo, kuniruhusu kufanya biashara ni kama kuniingiza katika chuo cha maisha. Nacho kina masomo si haba, ijapokuwa mitihani ya maandishi haimo. Nimewasamehe, alisema Jack kwa utulivu. Bigatoni alivuta pumzi nzito, akasimama kuwasalimia watatu hao kabla ya kumwaga Siri. Aliwashukuru kwa muda wao kisha akahitimisha kipindi. Waliruhusiwa kuondoka studioni. Njiani, furaha ilitanda huku kila mmoja akijisikia huru. Walizungumzia baadhi ya vyuo ambavyo Jack angeweza kusomea. Mwisho.